Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wafungue akaunti ya kwao na hiyo fedha iingie, atakayeenda signatory wa hiyo akaunti awe mchezaji au meneja wanayemwamini. Nitaomba viongozi watakaochaguliwa, wakikubali sawa, wakikataa pia sina shida. So mimi ni Yanga, nahitaji kuisaidia Yanga, lakini sihitaji uongozi ndani ya Yanga. Yanga ikifungwa na Simba huwa anataka kutaabika mno. Yaani siku hiyo kwa kweli hata amri ya sita siwezi kuvunja. Ndio shida Yanga ikifungwa kwangu mimi. Yaani ndio tabu hiyo. Wanaotafasiri amri ya sita watanielewa. Waislamu sijui kama Mudi anajua. Kwa hiyo wala ndio hivyo, mimi nashukuru sana ndugu zangu. Na hilo swala lako Beno tutalimaliza.
Unataka kuna swali?
Na naomba watu wa Yanga popote walipo nchi nzima tuisaidie klabu yetu wakati tunaelekea kupata viongozi. Kama wanataka kutoa msaada, wanaona hata mimi hiyo hela walete, tuwapelekee wachezaji moja kwa moja. Hatuna ubaya na viongozi, tunawapenda sana viongozi wa Yanga, lakini sisi tunasaidia kama sehemu ya kuisupport nchi yetu. Kuna mwenye swali? Karibu.
Mimi na swali kwa Beno. Beno, tumesikia unadai kama milioni 15, umepatiwa milioni 2. Sasa je, utarudi unaungana na timu au unasubiri umaliziwe hela zako zote?
Mimi nitarudi nafanya kazi na timu yangu, na sio kusema siwezi kurudi, kwa sababu ni makubaliano, lazima nirudi nitafanya kazi.
Alafu ngoja nikwambie, swala la Beno tumelimaliza rasmi. Kulikuwa na watu, oh, Beno anaenda Simba. Beno anaenda Simba huyu. Yaani Haji Manara kama alikuwa anamsubiri Beno, namuomba tu. Najua Haji Manara ni Yanga mwenzangu. Sijui kama unaweza ukazaliwa ndani ya familia ya Yanga afu kaenda huko, sijui.
Mwanetu.
Anyway, ni mwanetu yule. Lakini ukweli ni kwamba swala la huyu tumelimaliza. Na ndio maana mimi kama mkurugenzi wa CZI nimechukua jukumu la kutafuta hiyo milioni 13 iliyobaki na mkabidhi mimi mwenyewe na mtaitwa wenyewe. Ili acheze tu mpira, yeye aende akapige mpira. Akiuguliwa sisi tupo hata na sisi tutatafuta watu wengine, hivyo hivyo tutasaidiana, atacheza. Kwani asicheze vitu vidogo milioni 15 jamani? Najua Yanga ina watu wengi wazuri, watanisaidia hela, tutamletea hela yake. Yanga ina watu wengi wazuri tu, tutachanga changa hapa, tutampa hela yake. Huko anaendelea kucheza lakini hela yake atapata. Na labda kuna kitu kingine nisahau, kuna wachezaji wawili wa Yanga, beki namba 3 nani yule mpya? Gadiel na Shishimbi. Kuna hela yao pia nafikiri 400,000. Lakini leo ni la Beno tu. Walicheza vizuri, wakicheza walikuwa wanacheza mechi na Simba, Gadiel na Shishimbi wakawa wachezaji wazuri. Nikawaahidi 400,000 nitawapa. Gadiel na Shishimbi. Ilikuwa mechi gani sisi tuliwafunga Simba hiyo?
Okay.
Lakini tukishinda kuna furaha, mkifungwa mfungue milango. Kwa ndio hivyo.
Okay.
Mimi nawashukuru tu kwa kuja. Mimi narudi zangu mkoa kwa sababu mimi siku hizi ni mkulima wa nyanya wazee.
Baigwa.
Sipatikani sana hapa nitapatikana Kibaigwa pale. Kwa hiyo Beno bwana, wewe kapige kazi bwana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.